To school as the schools are opening for the second term. On the other side, political silly season and campaigns. President Uhuru Kenyatta today openly campaigned for Azimio presidential flag bearer Raila Odinga, describing him as the most suitable candidate to succeed him in the State House race. Speaking while on tour of Kasarani constituency in Nairobi, President Kenyatta maintained that Raila is better placed to advance his administration's development agenda, unlike his number two, Deputy President William Ruto. And as David Muthoka now reports, the head of state's decision to hit the ground running for his handshake partner comes amid weeks of speculation that President Kenyatta would not actively engage in Raila's campaigns.
After weeks of speculation that he had taken a backseat in the campaigns for Azimio presidential candidate Raila Odinga, President Uhuru Kenyatta on Tuesday seemed to return to the front seat during a tour of Kasarani constituency, where he drummed up support for the Azimio presidential flag bearer. According to the head of state, Raila is better suited to succeed him, saying that the continuity of the Jubilee government's development agenda is hinged on a Raila presidency.
Bado kuna hospitali za kufunguliwa, bado kuna barabara za kujengwa, bado kuna kazi nyingi za serikali ambazo zinatakikana kufanywa, na mimi nitazifanya mpaka nipatie shughuli hiyo mwingine, na nawaomba nyinyi kwa heshima ya yule ambaye nitapatia aendelee naye, iwe si mwingine isipokuwa Raila Amolo.
The president further said that he prefers handing the presidential baton to Raila, appealing to Kenyans to back his choice.
Mimi naona ile barabara ambaye mzee na sasa amekanyanga hapo, na mama ambaye hacheki ambaye anaitwa Martha Karua. Hawa ni watu ambao ni wa msimamo na ni wa haki. Tuseme ukweli bana.
And with Raila facing a stiff competition in Deputy President William Ruto's State House bid, President Kenyatta yet again went hammer and tongs at his number two, accusing him of trying to hoodwink Kenyans into electing him.
Kazi yake ni kupiga mdomo, na yeye mwenyewe yako ndani ya serikali, hawezi kuja kukuambia eh? Anajaribu kusema ukiona barabara ni yeye, ukiona njaa ni mwingine. Kwani serikali ni mbili?
This as President Kenyatta further told off those claiming that he should retire silently and keep off the succession race.
Ukiwaona kila siku wakienda kwa mkutano, kazi yao ni kuongea juu ya Uhuru. Sasa wewe unaongea juu Uhuru, hatafuti kura ama ni namna gani? Ati wananiambia nimalize niende. Kwani wanafikiria nimalize niende wapi? Si nitakuwa hapa tu eh. Na mimi nitafanya kazi yangu mpaka dakika ya mwisho, ama ni namna gani?
The Kasarani tour saw the head of state launch two health facilities in Mwiki and Mihango, as well as issue title deeds to Ruai residents. Among those who were in his entourage were NMS boss Lieutenant General Mohamed Badi, as well as former Nairobi Governor Mike Mbuvi Sonko.
Kwa ile muda kidogo nimekuwa nje, nimeona rais amechapa kazi. Huu ni rais anajali maslahi ya wana Nairobi na Wakenya kwa jumla. Tumetoka kule Mwiki, tumeona mathieta, maward na kila kitu imefanyika.
David Muthoka, KTN News, Nairobi.
The Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, will deploy a 24/7 command center to monitor network coverage countrywide.